Ukiachana hiyo issue bana, Coletha kutoka Bongo Movie tunamfahamu huyu ni mwigizaji muda mrefu, anasema kwamba ambaye anachagua mazingira ya kuigiza sio msanii. Kuna watu wanachagua mazingira ya mjini tu, wanataka kuonekana sini za mjini, lakini sio za vijijini. Anasema wanaochagua sini za mjini huwa wana mambo yao. Anaizungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV. Yes, Coletha.
Kitu ambacho nakigundua kwako kwa sasa hivi Coletha ni kama vile baada ya tamthilia kurudi na wewe soko lako limerudi mjini.
Hivyo eh. Yaani sasa hapa bahati mbaya ndo umenikuta niko kwenye nanili setting eh. Hapa mambo ndo nilikuwa najiandaa nao. Basi ngoja niache. Alafu tuendelee kuhojiana.
Unajua hivi vitu hivi bana, mastaa wetu Bongo hawafanyi. Ingebidi sasa hivi unakuta tumeweka oda hotelini. Haya mambo yalishaishaga bwana.
Bwana, mimi nataka nikwambie ukweli. Msanii wa ukweli hachagui kambi. Msanii wa ukweli hachagui sehemu ya kucheza. Ili uitwe msanii lazima ujue kucheza nafasi zote. Sasa kuna wale watu ambao wanajijua wao warembo, wazuri sana. Yaani unajua kuna baadhi ya wasanii ukimweka sehemu ya uswahilini haezi cheza. Ukimweka sehemu sijui ya kijijini hataki kucheza. Sifa ya msanii uweze kupatikana sehemu zote.
Okay.
Ucheze tajiri, ucheze masikini, kijijini, mjini, huo ndo msanii.
Hivi sio kwamba bajeti ni ndogo ndugu yangu, ndio maana tunajipikilisha.
Hapana, huu ndo uhusika wangu. Yaani mimi ndo biashara sana, niko uswazi zangu na ndo maisha yangu.
Okay. Kwa hiyo hapa ni kutokana na aina ya sini na kitu ambacho mnakifanya.
Na ndo maana unaniona sina hata wanja, sina poda, sura nzito hivyo. Ila kuna muda nakuwa nang'ang'aa kidogo. Hivyo.
Okay. Hivi unahisi kwamba hiki ambacho tunakifanya sasa hivi ndicho ambacho kimepelekea labda movie zile ambazo zilikuwa zinachukulia kwamba tamthilia za Bongo zimeshabadilika na kuwa kitajiri zipoteze soko?
Hapa, sorry, rudia.
Yaani hiki ambacho tunakifanya sasa hivi kurudisha uhalisia wa tamthilia zetu za zamani kama tulivyokuwa tunafanya kauli na nini na nini, ndio zimepoteza zile movie ambazo tulikuwa tunaambiwa tunaiga maisha ambayo bado hatujafikia kwenye sanaa.
Kazi bado ipo. Hatuhitaji kupoteza kwa sababu kila kitu ni muhimu kwenye hii kazi ya sanaa. Umenielewa? Tunachopaswa sisi kuonyesha ni sisi wasanii wa Tanzania kuonyesha ubunifu, kucheza na mazingira halisi tulionayo. Umenielewa? Watu wengi walikuwa wanalalamika, wanasema tuliuingia uzungu zaidi kuliko kucheza kile ambacho sisi tunacheza. Maisha yetu ni haya ya kawaida, lakini wazungu wale wale wanatoka huko walikotoka, wanakuja kuchezea misitu yetu, wanakuja kuchezea mikoa yetu, wanakuja kuchezea mito yetu, wanyama wetu. Umenielewa? Hatuko kwa ajili ya kuvunja, lakini tuko kwa ajili ya kuonyesha uhalisia. Vyote vinahitajika katika sanaa.
Sasa kwenye uhalisia umeniambia unacheza sini gani wewe?
Mimi huku bwana mdada tu wa uswahilini, lakini sio ile ndo hadi jandala ndefu wa kawaida.
Maana nimeona kucha hizi mwanangu, ukiniambia una Uswahili hapa na
Mimi nacheza vikoba ndugu yangu. Kwa hiyo kwenye vikoba sisi tunakopa. Kuna siku naweza nikapamba nywele yangu, kuna siku uswahilini hatuna dogo ndugu yangu. Huku uswahilini ndo tukienda kwenye shughuli ya mtu, si hata kusuta tunasuta kwa nanili.
kwa kigodoro Kigoma.
Aha, shulti ununue dila jipya ndugu yangu uweze ukacheze. Nitashindwaje kubandika kucha? Nyie wenzetu huko uzunguni mnabandika kucha 40,000 20,000, uongo. Uswahilini si 3,000 kucha zimekaa. Ndio kaa hivyo unavyoniona.
Kwa hiyo hizo kucha za 3,000.
3,000 tu nimebandika.
Okay. Kitu ambacho unakiona kwenye sanaa sasa hivi Coletha ni kama mnarudi manguli, mnarudi na hawa ambao walikuwa kwenye sanaa, tamthilia nyingi tunaona kama hawajawachukua. Wale mastaa wetu tuliowazoea bwana. Tutaongea tu kina Wolper, kina Sui Jacqueline, kina yani kuna watu ambao tulikuwa tushawazoea. Sasa hivi hatuwaoni. Tunaona nafasi za kina Coletha zinarudi kwenye tamthilia. Ni kwa nini?
Aha, lakini sasa hapo ulipotaja majina hapo ndo unapotaka kunitengenezea kabifu kidogo. Lakini tukirudi kiukweli, wasanii wa zamani walikuwa na sanaa yao. Walikuwa wanajua nini maana ya sanaa. Walikuwa wanapenda kile ambacho wanakifanya. Unajua katika makundi ya sanaa kuna makundi matatu tofauti. Kuna wale wenye kipaji lakini hawajajua wakifanyie nini kipaji chao. Kuna wale wana kipaji alafu wanapenda kile ambacho wanachokifanya. Na kuna wale walivamia tu kwenye sanaa kwa ajili ya kurahisisha mambo yao yaende vizuri kimaisha.
Mambo gani?
Mambo mengi tu ya mjini mjini hapa. Lakini katika hao waliowataja sio kwamba hakuna wasanii wazuri.
Tuweze kupata madanga.
Wako wasanii wazuri. Umenielewa? Kuna ile sisi wenyewe tunaitaga kwamba kwenye mpira mna ile nini usajili wa dirishani sio yaje?
Dirisha dogo.
Dirisha dogo wale. Lakini wale waliotoka kwenye makundi wakalelewa, wakafunzwa, wakajua nini maana ugumu wa hiyo kazi wanaoifanya. Sio tu kujua ugumu, of course. Tunaweza tukasema kupitia kwenye shida sio kujua sanaa pia. Lakini tu Kuna utofauti kati aliyesajiliwa dirisha dogo na yule ambaye amepita kwenye zile njia ambazo ziko sahihi.
Okay.
Kwa hiyo tofauti uko hivyo.
Okay.
Ila wako wanaojua. Yaani hao katika kundi la kina Irene kina nani wanajua. Umenielewa?
Okay.
Ehe.
Sasa kwa nini wakati hawa wanafanya vizuri na nyie ambao mna hakika kwamba mnaijua sanaa hamkutoa hizi sauti ambazo mnaongea sasa hivi?
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Sisi tutoe sauti ili ifanye nini?
Ili tuokoe sanaa yetu, kwa sababu mwisho wa siku tumekosa kabisa sanaa. Soko liliyumba, kila kitu kilipotea kwenye Bongo Movie.
Mimi nataka nikwambie uwazi, waga sifichi, maana mimi ni waga niko straight. Sisi hatukuharibu soko letu la sanaa. Sisi hatukuharibu sanaa yetu. Ngoja nataka nikwambie kitu, mimi sio wa zamani sana. Although huwezi kunifananisha na hawa sasa.
Yaani kizazi kipya kilikupoteza Coletha bwana.
Bado hujanielewa point yangu.
Tukubali ukweli.
Bado hujanielewa point yangu.
Wewe ni moja kati ya wasanii wa zamani ambao hamkupata soko.
Turudi kwenye point ambayo ulitaka nikujenge. Umenielewa? Mpaka umenipotosha. Nataka nikurudishe kwenye point ambayo uliizungumzia kuhusiana na hao wasichana kupotea. Kila kitu kina wakati wake. Umesikia? Na jambo lake. Kila zama zinapita, zinakuja, zinakwenda. Mwisho wa siku waga nazungumza kwamba walioharibu hii sanaa. Unaona sasa umenichanganya sana, mtaedit tu kumtajua wenyewe. Nilikuwa hapo kwenye point, ulinidaka wakati mimi sijajibu hiyo point yako. Walioharibu sanaa ni maproducer na madirector, sio wasanii. Nanili wanasema nini? Nini imekufa, sio Bongo Movie. Bongo Movie haifi. Watakufa watu, sanaa itabaki. Umeelewa? Kilichokufa ni ubunifu wa watu, ubunifu wa directors, ubunifu wao manini madirector. Umenielewa? Walikuwa hawafati kazi, wanafata tamaa zao za mwili, wanafata mambo yao binafsi, wanaacha watu wenye kazi zao, wanabeba watu wenye misambwanda. Wanaacha watu wenye vipaji vyao, wanabeba watu wenye muonekano. Wanaacha watu wanaojua kazi yao, wanabeba mtu mwenye jicho la kulegeza. Sio kama unanielewa.
Kwa nini hivyo vitu huna Coletha lakini?
Bwana mimi nataka tu nikwambie ukweli.
Kwa nini wao kuchukuliwa sasa?
Mimi nilikuwa nacheza kwa kipindi hicho.
Mara moja moja
Mimi nilipumzika sana for 5 years my dear.
mwenyewe uliamua.
Niliamua baada ya kuona tu ubabaishaji mwingi.